Ebana, mke wa Dark Stallion amejitokeza na hii imetokea baada ya kuonekana kwamba Zari yuko karibu sana na Dark Stallion. Picha zimekuwa ni nyingi sana, usumbufu umekuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo Zari alikuwa anatamba kinoma noma na Dark Stallion kwa picha na caption kibao ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinaonyesha kabisa wawili hawa hapo katika mahusiano ya kimapenzi mazito kinoma noma. Sasa baada ya mke wa Dark Stallion kuona yale ambayo alikuwa anatokea, akaamua afichue kile ambacho kipo kati yake yeye pamoja na Dark Stallion. Inaonekana kwamba Dark Stallion aliamua kumficha Zari kuwa hana mwanamke yoyote, lakini mwisho wa siku kumbe ana mke ambaye yuko naye na yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi kabisa, na watu wakazungumza mengi sana kulingana na kile ambacho kinatokea. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na kulikuwa kuna story nyingi sana pale ambapo alionekana kabisa Zari hayuko tena na Dark Stallion, watu wakasema kwamba ameachana na nini na nini. Sasa majibu yamepatikana na majibu yaliyopatikana ni kwamba Zari sasa hivi yuko mwenyewe na Dark Stallion amerejea tena kwa mke wake, kwa sababu stories zilivyokuwa ni nyingi sana za Dark Stallion pamoja na Zari, basi mke wake akaamua kujitokeza kabisa na kumfanya basi Dark Stallion arejee tena kwake. Asante sana, hii ni zaidi ya story. Asante sana kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, umetisha kina manoma kupitia Kim Media. Kama unatazama kwa mara ya kwanza kabisa, usisahau kusubscribe mtu wangu, kwa sababu pointi ya msingi kabisa unakuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kina manoma kwenye social media, alafu inakuwa ni ya koko kabisa. Always jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusogezea kile ambacho unakuwa unakihitaji kwa muda sahihi pia na wakati sahihi. Nyuma kipata naitwa Otman Roger. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, asante kwa time yako na karibu sana. Bana, mwana kulitafuta siku zote huwaga ni mwana kulipata, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitafuta Zari kwa Dark Stallion basi ndicho ambacho amekipata. Unajua kwamba kuna kipindi ambacho picha nyingi sana zilikuwa zinazagaa kinoma noma za Zari zikimuonyesha yuko na Dark Stallion. Of course tulikuwa tunamuona sana Zari akiwa na posti vitu vyake na nini na nini, kama yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Dark Stallion. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume pale ambapo fujo zilikuwa zimezidi sana za Zari. Of course inasemekana kwamba Zari alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kumkomesha labda Diamond Platnumz. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma, picha zilikuwa zimezagaa kibao kibao kibao, na kama unavyojua bana, mitandao ya kijamii kila mtu waga anahusika basi kuangalia kile ambacho kipo katika mitandao ya kijamii. Sasa pale ambapo mke wa Dark Stallion anapokuwa na peruzi kupitia mitandao ya kijamii, ndipo ambapo alikutana na balaa kubwa sana la kuona picha za Zari pamoja na Dark Stallion, ambapo ye mwenyewe kabisa akaangalia hii namna moja ama nyingine, hapa kutakuwa na mahusiano ya kimapenzi kati ya Zari pamoja na Dark Stallion. Sasa hapo ndipo ambapo shughuli ikaanza, mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna story zile ambazo zilikuwa zinazagaa kusema kwamba Juliet Ibrahim ni miongoni mwa wanawake ambao amekuja kwa ajili ya kumpora Dark Stallion Zari, na watu wakawa wanasema kwamba Juliet ndio mwanamke ambaye amemkuta Zari ana date na Dark Stallion, lakini mwisho wa siku tukapata majibu kamili kusema kwamba Juliet ni mke halali kabisa wa Dark Stallion, na kile ambacho kilikuwa kimetokea, Zari yeye ndo alikuwa amehusika kumpokonya mwingine, kumpokonya mwenzake mume wake. Sasa mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Sasa kupitia page ya mrembo Juliet Ibrahim aliandika ujumbe fulani hivi ambao uliwatatiza watu sana, na mwisho wa siku inaonekana kama Juliet Ibrahim amekata tamaa sana kwa mtu mzima Dark Stallion kwa kile ambacho kinaendelea. Inaonekana kama kabisa jamaa amedata sana na vile ambavyo anavyo Zari the Boss Lady, kutokana na kile ambacho jamaa alikizungumza ama alikuwa anaendelea kuwa na Zari. Sasa kupitia IG ya Juliet Ibrahim ameandika kama hivi: I have been told a million liars. I have been hurt 1,000 times. I have been left alone with a broken heart, but I still believe in love. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza hapa, anasema kwamba nilidanganywa na zaidi ya milioni na watu milioni, yani watu ambao walikuwa wanadanganya zaidi ya watu milioni, lakini pia watu ambao walimuumiza moyo wake zaidi pia ya watu 1,000, lakini pia aliachwa peke yake na kuumizwa pia moyo wake, na bado anaendelea kuamini katika mapenzi. Sasa hivi inaonekana kabisa Juliet Ibrahim anaenjoy mapenzi yake pamoja na Dark Stallion ambaye alikuwa amepokonywa na Zari the Boss Lady. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kinoma na kunoma kupitia mitandao ya kijamii, na hususan pale ambapo jana bana Zari aliposti picha ya Dark Stallion na akasema kwamba amemisi Dark Stallion na akiwa mbali Dark Stallion moyo wake unakuwa unauma na nini na nini, vitu kama hivyo. So mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea. Wanasemaga kwamba kitu ambacho labda unakifanya kwa wakati fulani hivi inabidi ufikirie kidogo noma. Kuna muda mwingine unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kukupa matokeo mabaya sana ambayo wewe haukupanga kuyapata. Sasa kile ambacho alikuwa amekiplani Zari the Boss Lady kusema kwamba anasambaza zile picha ambazo alikuwa na Dark Stallion kwa ajili ya kuumiza labda mtu mzima Chibu De Simba Dangote, lakini ikawa tofauti kidogo kwa sababu zile picha mwisho wa siku zikamfikia mke wa Dark Stallion, namzungumzia Juliet Ibrahim, na ikaleta shida kubwa sana kwa sababu sasa hivi inaonekana kabisa Juliet Ibrahim akakomaa komaa komaa kukomaa huku na huku na huku, akamrudisha tena mtu mzima Dark Stallion katika himaya yake. Kwa hiyo sasa hivi Zari yuko mwenyewe na sijajua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu si kawaida kabisa kwenye page ya Instagram ya kwake Zari kuwa tuli, yani haipiti kama masaa kama 4 au 5 Zari huaga anaposti vitu na nini na nini. Sasa hivi yuko katika dimbwi moja la mawazo kinoma noma, kwa sababu hata kama ukiwa unafuatilia vizuri kabisa Instagram page yake ipo kimya sana na hajaposti picha nyingine wala kupitia Insta story yake hajaposti chochote kile ambacho labda kinaendelea kati yake pamoja na Dark Stallion. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo anaumia kulingana na kile ambacho amefanyiwa na Dark Stallion, ama yeye inawezekana ni chanzo cha kusababisha yote hayo, kwa sababu wanasema kwamba kuna namna fulani hivi kuna matatizo ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajitakia ama wewe mwenyewe unaweza kuyatengeneza. Kwa hiyo labda Zari alitengeneza mwenyewe kile ambacho kinampata sasa hivi kwa Dark Stallion. Bana, asante sana kwa time yako nzuri kabisa. Inaitwa Kim Media. Kama unatazama kwa mara kwanza kabisa, hakikisha una subscribe, una like pia na kucomment. Inakupa nafasi nzuri pia na wasaa mzuri wa kutazama matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kina manoma kwenye social media ambayo yanakuwa na trend, lakini pia nikukumbushe kwamba sio yale ambayo yanakuwa na trend tu, ni bali yale matukio yote makali ambayo yanakuwa yanatokea, yana happen katika viwanja vya 254, 255, dunia nzima kwa ujumla, tunakuwa na kusogezea, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa. Nyuma kibaza naitwa Otman Rogers, asante sana kwa time yako nzuri kabisa. Nikukumbushe kwa mara nyingine usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, alafu ni OG. Ebana, mke wa Dark Stallion amejitokeza na hii imetokea baada ya kuonekana kwamba Zari yuko karibu sana na Dark Stallion. Picha zimekuwa ni nyingi sana, usumbufu umekuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo Zari alikuwa anatamba kinoma noma na Dark Stallion kwa picha na caption kibao ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinaonyesha kabisa wawili hawa hapo katika mahusiano ya kimapenzi mazito kinoma noma. Sasa baada ya mke wa Dark Stallion kuona yale ambayo alikuwa anatokea, akaamua afichue kile ambacho kipo kati yake yeye pamoja na Dark Stallion. Inaonekana kwamba Dark Stallion aliamua kumficha Zari kuwa hana mwanamke yoyote, lakini mwisho wa siku kumbe ana mke ambaye yuko naye na yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi kabisa, na watu wakazungumza mengi sana kulingana na kile ambacho kinatokea. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na kulikuwa kuna story nyingi sana pale ambapo alionekana kabisa Zari hayuko tena na Dark Stallion, watu wakasema kwamba ameachana na nini na nini. Sasa majibu yamepatikana, na majibu yaliyopatikana ni kwamba Zari sasa hivi yuko mwenyewe na Dark Stallion amerejea tena kwa mke wake, kwa sababu stories zilivyokuwa ni nyingi sana za Dark Stallion pamoja na Zari, basi mke wake akaamua kujitokeza kabisa na kumfanya basi Dark Stallion arejee tena kwake.